Wengi wetu tuna dhiki na shida. Naitumia nafasi hii kukupa siri ya kitu cha kufanya kabla hatujaumaliza mwezi huu wa Rajab. Ukikifanya hicho kwa namna ninayokufundisha, ukadumu nacho katika kipindi hiki cha Rajab ukakifanya, au baada ya Rajab ukakifanya, dhiki, shida na matatizo yanayokuzunguka yatakatika kama vile taka zinavyoondolewa katika nguo chafu wakati inafuliwa na sabuni kali zenye madini nzuri za kuondolea takataka. Kwanza weka nia ya kufunga ndani ya kipindi hiki cha mwezi wa Rajab. Tumebakiza siku chache, 5 6 hivyo, chache tu. Leo tarehe 24, leo mwezi 20 ngapi? 22, 23 kama sikosei. Sasa katika kipindi hiki za siku 5 6 zilizobaki, weka nia kusimama usiku, qiyamu laili. Wala huna ulazima kusoma Qur'ani ndefu. Wala huna ulazima kufanya tasbihi ndefu. Nakupa kitu kidogo tu. Wala huna ulazima kusimama kusali rakaa mpaka miguu ivimbe. Yaani nakupa shortcut, bonge la njia ya mafanikio nakupa. Utaanza na hii usiku, huu usiku ndo utaanza, alafu kesho yake ndo utaamkia kufunga ndani ya mwezi huu wa Rajab, kwa sababu mwezi huu wa Rajab unaweza kufunga siku yoyote. Tumeelewana sawa sawa? Usiku utaamka kuanzia saa 8 mpaka 9:30, muda huo kati ya saa 8 na saa 9:30. Tega alamu yako muda huo, amka, oga kwanza, kaoge, alafu chukua udhu. Ukishachukua udhu, tafuta mahala pasafi, sali rakaa mbili sunnatil haja. Nuia kwamba Mwenyezi Mungu, na sali rakaa mbili hizi na haja zangu nazikabidhi mikononi mwako. Nuia kwenye moyo, kama hujui kusema Kiarabu kile, sema nuia kwenye moyo nia hiyo ya kuswali, alafu sema Allahu Akbar, funga swala. Ukishafunga swala, rakaa ya kwanza jitahidi, kama hujui jifunze, ukishindwa nitakupa njia nyingine. Rakaa ya kwanza utasoma Wadhuha, alafu utaongeza na surati Ikhlasi 3. Yani baada ya kusoma surati Fatiha, ukimaliza amin, utasoma Wadhuha. Utaisoma Wadhuha yote, alafu utasali, utasoma mara tatu kul huwallahu zile utazifuatishia mara tatu, alafu utarukuu, utasujudu, utamaliza. Rakaa ya pili utasoma surati Al-Fatiha, alafu utasoma alam nasharaha moja, alafu utasoma Ikhlasi 3, utamaliza swala, utatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ukimaliza utasujudu. Nimeeleweka sawa sawa? Umeshatoa salamu, umemaliza. Kabla ya kusujudu utasema rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kama unaweza utasoma dua hii mara tatu, ukimaliza utasujudu. Kama huiwezi dua hii, wewe nyanyua mikono, mwambie Mungu chochote kwa ufupi sana unachotaka. Mwambie Mwenyezi Mungu, nipe mema katika dunia, nipe mema katika akhera, na uniepushe na adhabu zako za moto. Alafu unasujudu. Ukisujudu, mkabidhi Mungu mambo matatu. Yaombe mambo mangapi? Matatu makubwa. Jumuisha, yani yale zile shida zako, tafuta tatu kubwa ambazo unajua hizo zikikadhiwa na Mwenyezi Mungu, wewe maisha ushayapatia, dunia unayo, akhera inayo. Mkabidhi Mungu. Ukishamaliza kwenye sijda, rudi. Ukirudi utasoma Suratul Fatiha mara 40. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Utaisoma hiyo mara 40. Unakuwa na tasbihi au vitu vya kuhesabia zifike 40. Ukimaliza hizo 40 utamswalia Mtume mara 100. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Unavyoweza wewe kumswalia Mtume katika salatu nabii yoyote, salatu ala nabii yoyote itumie swali, utamswalia Mtume mara 100. Ukimaliza Kumswalia Mtume mara 100, utasujudu tena, mkabidhi Mwenyezi Mungu shida zako, ima zile tatu zirudie au tafuta nyingine za ziada ongeza. Alafu baada ya hapo maliza swala, rudi kitandani, nenda kalale, subiri swala ya alfajiri. Asubuhi ukifika funga, alafu jitahidi hiyo siku swali swala zote tano, na kila ukiwa msikitini pata muda baada ya swala mswalie Mtume angalau mara 11. Nyanyua mikono, mwambie Mwenyezi Mungu unachotaka. Mchana sala ya alfajiri fanya hivyo, sala ya adhuhuri fanya hivyo, alasiri fanya hivyo, magharibi fanya hivyo, isha fanya hivyo. Wallahi billahi tallahi, hazitavuka siku 7, Mwenyezi Mungu atakupa njia ya kile unachokitaka. Hiyo zawadi nimekupa, itumie Rajabu hii. Umeshindwa kusoma hayo, basi soma yoyote unayoitaka, lakini katika kila rakaa hakikisha umesali, umesoma ile Kul huwallahu, zisome mara tatu. Sasa umeshindwa kabisa, we soma hizo kul huwallahu, Suratul Fatiha umemaliza, soma kul huwallahu tatu rakaa ya kwanza. Soma Suratul Fatiha umemaliza, soma kul huwallahu tatu rakaa ya pili, malizia. Fanya hivyo tu, utakuja kunikumbuka. Nimekupa mawasiliano ya uhakika sana na Mola wako, na kama siku na miezi ya kawaida nitarudi kwako. Kama na siku na miezi ya kawaida, yafanye haya Jumatatu na Alhamisi. Usiku wa kuamkia Jumatatu fanya hivyo, ama usiku wa kuamkia Alhamis. Maana yake usiku wa kuamkia Jumatatu sali, alafu Jumatatu funga. Usiku wa kuamkia Alhamisi sali, alafu Alhamisi funga, au usiku wa kuamkia Ijumaa. Lakini inapendeza zaidi ukifunga, kama utataka kufunga na Ijumaa, basi ufunge siku 3 mfululizo, ima uanze Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, au ufunge Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Usifunge Ijumaa peke yake. Ijumaa ni idu, Ijumaa siku ya kula vitu vizuri.